Kiwa na jumla ya ng'ombe 24 za wizi. Pia kupitia misako hiyo imefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 14, kati yao wahamiaji haramu 9 ni raia wa Burundi na wahamiaji wanne ni raia wa Ethiopia na mmoja ni raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waliohukumiwa ni watuhumiwa 30 walipatikana na hatia, walihukumiwa vifungo mbalimbali gerezani katika kesi zilizokwisha, na kesi hizo za watuhumiwa hao ni kama wafuatao. Watuhumiwa wawili walihukumiwa miaka 30 kwenda jela kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa miaka 30 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kwenda jela kwa kosa la kuchoma nyumba moto. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa miaka 2 kwa kosa la wizi wa kutumia silaha ambayo walikuwa hawamiliki wao. Watuhumiwa wawili wamehukumiwa miaka 7 kwa kosa la kujeruhi. Watuhumiwa wanne wamehukumiwa miaka 3 kwa kosa la kupatikana na bangi. Watuhumiwa saba wamehukumiwa miezi 6 kwa kosa la kupatikana na pombe haramu ya moshi. Watuhumiwa tisa wamehukumiwa miezi 6 kwa kosa la kuingia ndani ya hifadhi bila kuwa na kibali. Kwa upande wa usalama barabarani, kwa kipindi tajwa hapo juu, tumefanikiwa kuzuia ajali kwa kiasi kikubwa, na hii yote inatokana na jitihada mbalimbali kwa kuzuia ajali ikiwemo elimu kwa makundi yote watumiaji wa barabara. Wakati wa utekelezaji wa mikakati hiyo kuzuia ajali, tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa 2029 ya ukiukaji wa sheria za usalama barabarani na kutozwa faini, ambapo madereva sita wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuendesha gari kwa uzembe na kusababisha majeruhi na uharibifu, na madereva wawili kati yao wamefungiwa leseni zao za udereva. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa huu kuacha kujihusisha na vitendo viovu vya uhalifu na wafichue taarifa za uhalifu na wahalifu, bali watoe taarifa kwa